Shule chache sana zenye muundo wa St. Jude. Ni shule ya kipekee, ni shule ambayo imeangalia watoto wa maskini, watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu, watoto ambao pengine bila uwepo wa St. Jude tusingeona mafanikio ambayo tumeyaona hapa kwa mashuhuda ambao wametoka kuongea muda si mrefu. Lakini ambacho nimejifunza leo baada ya kutembelea hapa, inaonekana bado watu wengi wa Tanzania hasa na viongozi hawafahamu kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo inafanywa na St. Jude katika nchi yetu. Tukio ambalo limewapata, maana niliambiwa kwamba tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2020 akaunti yenu ilifungwa na TRA. Lakini pia tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2020 kilichukuliwa kiasi cha shilingi milioni 500 kwenye akaunti, kitendo ambacho kilifanya shule ipate msukosuko mkubwa. Na hizo fedha sio fedha za mapato, kwa sababu nimesikia taarifa yenu, watoto hawachangii hata shilingi moja, wanapewa uniform bure, wanapewa chakula bure, kuna mabasi ya shule, kuna mahali pa kulala pa boarding bure, hakuna hata shilingi moja ambayo wanaitoa. Hiyo tafsiri yake ni kwamba nyinyi hamjiendeshi kibiashara. Tafsiri yake ni kwamba nyinyi mnatakiwa muungwe mkono na serikali, kwa sababu hii kazi mnayofanya ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya serikali ya elimu bure kwa watoto wa Kitanzania. Ni miongoni mwa shule za mfano katika nchi yetu, inaunga mkono maelekezo ya serikali ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Tena yenyewe imekwenda mbali zaidi, maana kwenye shule za serikali watoto hawapewi uniform bure, watoto hawapewi usafiri, lakini kwenye shule hii mmekwenda kufanya zaidi ya elimu bure ambayo inatakiwa ifanywe katika nchi yetu. Nikiwa kama mwakilishi wenu, nilipopata changamoto hii niliisemea bungeni, tulifikisha kwenye Wizara ya Elimu, walitoa majibu na baadaye wakaahidi tena kuleta majibu ya maandishi kupitia Mheshimiwa Spika. Lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kumweleza changamoto hii, kwa sababu nafahamu TRA iko chini ya Wizara ya Fedha, na ameniahidi kwamba atakuwa na safari ya kuja mkoa wa Arusha kati ya tarehe 5, 6 na 7, na kama patakuwa na changamoto yoyote akija kwenye safari yake, ameahidi tarehe 6 ya mwezi huu wa 5 atakutana na uongozi wa St. Jude ili apate picha kamili, na yeye kama waziri mwenye dhamana aweze kwenda kulitilia msukumo zaidi jambo hili.
Mimi ninaitwa Bibiana Maridai, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya St. Jude. Tulianza hii shule mwaka 2002 kwa wanafunzi watatu na mpaka sasa hivi tuna zaidi ya wanafunzi 1800. Tunapata msaada kutoka asilimia 93 na hivi tunapata msaada kutoka Australia. Wanaotoa msaada wanasaidia hawa watoto maskini, na sasa hiyo hela ikija ni kwa ajili ya kusomesha watoto na kuendesha shule kwa ukubwa wake, kwa kila kitu kinachofanyika hapa shuleni, magari, wafanyakazi na nini. Lakini sasa wanapotuma ile hela ni kwa ajili yao. Basi TRA wakaona tuna hela nyingi sana kule kwenye account au tunatumia hela nyingi, wakaona ile hela inayoingia hapa Tanzania wanataka kodi yake, kodi ya hiyo hela inayotoka kwa hawa wafadhili. Sasa sisi tukawaambia wakichukua hiyo hela ya wafadhili hatuwezi kusaidia hawa watoto, hatutaweza kuwapa chakula, hatutaweza kuwapeleka nyumbani kwa sababu tuna magari ya kuwapeleka. Kwa hiyo tukawaambia sisi hatuna huo uwezo wa kulipa hiyo kodi kwa sababu hiyo hela ni ya watu wale wanaotoa hiyo hela huko waliko, huko Australia na wachache wa Marekani.
Ni 500 million shillings, T shillings walichukua pap. Kwa hiyo kwa namna hiyo hatukuwa na chochote kwenye akaunti, watoto wameenda nyumbani, walimu au wafanyakazi hawakupata kulipwa, na wengine walipaswa kuacha kazi kidogo. So sisi wahisani walirudi, walisema kama haitachukuliwa kile tulicho nacho, maanake tunatuma kila wakati tunahitaji kiasi hiki kwa ajili ya vitu kuendesha shule. Hatutaingia, walituahidia tunafungua account na hatutachukua kitu. Lakini kila saa unajua uking'atwa kidogo unasema na wale na wao wanakuwa pia na hofu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Tobias, ni mzazi katika shule hii, mwanangu yuko kidato cha tatu, lakini pia ni mwakilishi wa wazazi wote katika shule zetu zote tatu. Kipekee mimi binafsi napenda kutoa shukrani zangu kwa mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini kwa kuitembelea shule yetu baada ya kusikia changamoto zilizotupata sisi wazazi pamoja na watoto wetu. Kiuhalisia sisi wazazi tulipitia tatizo hilo na tulipata wasiwasi mkubwa sana kwamba shule hii inaweza ikaathirika kwa namna moja ama nyingine kwa kufungwa, baada ya kusikia kwamba wafadhili wanaweza wakajitoa kwa kuona kwamba shule inapata misukosuko na wao wanajinyima kutoa michango yao kuwasaidia watoto wetu. Kwa niaba ya wazazi wote, naiomba serikali yetu sikivu itusaidie kutatua changamoto hii ili watoto wetu waweze kusoma kwa bidii, ambao ni watoto wetu wanasoma masomo ya sayansi, na serikali yetu imejikita sana kutamani kwamba wanafunzi wengi wasome masomo ya sayansi ili watoto wao wasife moyo, wasome kwa bidii.
Kwa majina naitwa Vivian Gaspar. Kabla mbunge hajaja, tulikuwa tumepata adha kwa sababu tuliona kama ili jambo la TRA na issue kama hizo zina affect sana masomo yetu. Pale ambapo wanafunzi mtabaki kuwa nyumbani, mtashindwa kujua kwamba lini mnafungua shule, sababu tulikuwa hatujui. Tunaona tu kwamba tumeambiwa turudi nyumbani na hatujui siku ya kufungua shule. Kwa hiyo baada ya kupata hivi msaada kutoka kwa mheshimiwa, tunashukuru sana. Sasa hivi tuna matumaini kwamba tutasoma bila shaka lolote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.